Ilikuja kukamilisha yale ambayo tulikuwa tumeatiwa na wazee wetu, na hakika ni amri kama hini mimi kuja sehemu kama hini, maana la ilaha illallah, hakika hatuna elimu ya kuja kuketi sehemu kama hini, lakini imtithalu al-amr adabun wa ziada. Na insha Allah khutba yetu ya leo itakuwa kulenga mujtamaa wetu sehemu ulipofikia, mujtamaa wetu sehemu iliposikilia ya kuwa jil ambayo iko sahihi, vijana kwa wazee tumekuwa ni copycats. Generation ya sahihi lifestyle tuliojiamulia sisi tumeamua kuwa ni copycats. Kwa nini tuseme copycats? Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye utamuona ila atakwambia mimi nina role model, mimi kuna mtu fulani ambaye namtizama, kuna mtu fulani ambaye namfuatilia, kuna mtu fulani ambaye nampenda, ambapo kumpenda kule, kumfuatilia kule ndipo kunapompelekea yeye mtu kama huyu awe ni mwenye kumfuata kwa kila zitendo zake anazozifanya, awe ni mwenye kumfuata kwa kila design anayoifanya, awe ni mwenye kumfuata kwa kila harakati anazozifanya. Ndio tukaamua kusema wazungu waita ni role model. Lakini siku zote njia huwa ni mbili, kuna walio sawa na kuna walio ambao hawako sawa. Swali ni je, ni nani unayemuita ni role model wako? Huyu unayemuita wewe ni role model wako ni nani? Na je, swali, role model kama huyu umemchagua kwa misingi gani? Umempenda kwa misingi gani? Wamfuata kwa misingi gani? Haya maswali kama haya lazima ujiulize wewe kama nafsi yako. Je, mimi kwa huyu role model napata nini? Nikimfuata huyu role model, namfuata mimi huyu role model ambaye nimemfanya ni role model wangu, je, napata nini kutoka kwake? Kuna faida gani ambayo naipata kwake yeye? Ambapo kwamba sisi tumejisahau kwenye kufanya ma role model wetu kuwa tunataka kuwafuata kwa muonekano peke yake. Wengi wetu twawafuata hawa ma role model ambao ndio twawafanya ni uswa wetu sisi, kuwa twawafuata ni vile walivyo. Mimi role model wangu akitoka nyumbani yuatoka na suruali design fulani, na mimi nitavaa suruali fulani. Mimi role model wangu akila yuala design fulani, na mimi nitakula design fulani. Mimi role model wangu akikaa yuakaa design fulani, na mimi nitakaa design fulani. Swali tulilolitanguliza kusema, je, kukaa kama huku kutakufaidisha na nini? Je, kuvaa suruali kama ile kutakufaidisha na nini? Ndio inwani yetu ya leo yasema, la takun nuskha muzayyafa, usiwe photocopy feki, usiwe wewe ni copy feki. Hakika lazima ujue ya kuwa utakuwa photocopy, lakini kupata ile photocopy umetaka kuitwa jina la mchezaji fulani. Je, kuwa ule mchezaji fulani ndio kutakupa mafanikio yake? Wataka kuitwa kwa mwigizaji fulani, je, ndio utakuwa na pesa zake? Kutaka kuwa wewe ni role model wako ni mwimbaji fulani, je, ndio utakuwa na umashuhuri wake? Haya yote ni sisi wenyewe tumejiwekea kwenye nafsi zetu kuwa lao mimi nitajiwekea kuwa mimi nitajifanya kama mtu fulani, basi huenda na mimi nikawa kama yeye. Mathalan, wataka kuitwa Messi, Je, ndo na wewe utateza kama Messi? Wataka kuitwa Ronaldinho, je, na wewe ndo utakuwa kama Ronaldinho? Kujiita mtu haimaanishi kuwa wewe ndo ushakuwa ule mtu. Ndio maana anwani inayosema la takun nuskha muzayyafa, usiwe ni photocopy tu. Wewe akifanyacho wakifanya. Hakika jiulize, je, huyu anachokifanya amekifanya na mimi nikikifanya kitakuwa kama alichokifanya? Hakika siku zote mafanikio ya mwendani wako hayawi kama yako wewe. Ndipo tunapofeli sisi kuwa mtu sasa ashajibadilisha jina, ajiita mathalan Sonko, umejiita Sonko ndio una senti zake. Umejiita tajiri fulani, je, ndio una senti zake? Hasha. Lakini je, umeamua wewe ni mwimbaji fulani, je, ndio umepata nini zake? So maswali kama haya sisi lazima tuziulize nafsi zetu. Je, tunapoelekea ni sawa kuwafanya watu kama hawa ni role model? Hakika sisi tumejiamulia kwenye nafsi zetu kuwa sisi sahihi tutakapokwenda ni role model. Na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatuwekea role model. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwenye Qur'ani role model wetu. Role model ambaye kwamba lau wewe utakuwa ni mwenye kumfuata basi hakika huna upotevu. Role model ambaye kwamba lau wewe utakuja kumjua sira yake basi utakuwa ni mwenye kumfuata na ni mwenye kupata shafaa yake yeye. Si hawa role model ambaye kwamba sisi tutawafuata na lau utapata chansi ya kuonana naye au utapata chansi ya kuketi naye basi manufaa yake yatakuwa ni machache kuliko madhara yake. Mathalan, umekwenda kuonana, role model wako ni Messi, umekwenda kuonana naye, faida yake iko wapi? Faida yake utasema ulimwenguni utapiga naye picha, utapata some few likes. Ukisha kupata hizo few likes, what's next? Kuna nini kinachofuata? Umepata likes, umepata shuhura, nini kinachofuata baada ya hizo likes? Utakufa ulimwenguni, utatuachia Instagram yako, tuifanye nini? Je, huyu role model wako ni mwenye kukufuata kaburini kukwambia bana tulipiga picha pamoja, mimi nitakushufaia? Kwa hiyo niko juu yetu sisi tujiulize, je, huyu role model niliyemchagua yuko sawa? Hakika sisi life tunayoishi sahihi ni life ambayo kwamba we are living in our bodies, tuishi kwenye miili yetu, lakini akili tunazoishi nazo si zetu. Hii miili tunayoishi ni yetu, tunaishi kwenye miili yetu, lakini mindset ambayo tunayo sisi hasatan shabab, sisi vijana, mindset ambayo tuishi nazo ni mindset ambazo kwamba si zetu sisi. We are copying everything we see in the internet. Kila kitu ambacho tukiona kwenye internet tunajaribu sisi kukichukua, na si mindset zote zafaa kukopiwa. Ndio kwenye Qur'ani tukaambiwa uswa ni nani? Nani role model wako? Kwa hiyo kuishi kwenye miili yetu sisi na kuishi kwa akili za wenzetu ndipo kunapofanya sisi tukapotea mwelekeo, kwani siku zote positive na negative haziendi pamoja. Positive siku zote itakuwa ni positive na negative siku zote itakuwa ni negative. Watu sahihi imeelekea kuwa pakufuatana mpaka kwenye mambo ya kidini. Madamu mimi nimemwona mtezaji wangu fulani akiswali hufunga mikono na mimi sitofunga mikono. Hutaki kujali yeye ni madhehebu gani, hutaki kujali yeye ni wa nini gani, madamu amefanya amefanya. Je, wajua kile anachokifanya arkani zake kabla yake? Wewe huwezi kujua huyu pengine ni Hanafi mathalan, huyu ni Hanafi, wewe madhhabu yako ni Shafi'i. Wamuona yafanya jambo fulani alafu wataka kumfuata yafanya kile jambo analolifanya. Hakika Kuna mambo kabla ya kuyafanya kihanafi lazima uyafanye, na kishafii ni kinyume na kihanafi, wakhtalifiana. Kwa hiyo wewe usitake kumfuata tu mtu kwa kumwona vile anavyolifanya. Hakika mujtama tunapokwenda, kuna kisa wakii kilichotokea. Baba na mtoto wake wameketi nyumbani, na kijana kama huyu ni kijana ambaye alikuwa ameathirika na hawa tunaowaita ni celebrities. Ameathirika kiasi cha kwamba mpaka design ya kuteka ameamua kuteka vile anavyoteka yule celebrity, mpaka design ya kulala amfuata yule celebrity anavolala. Yani kila kitu yeye ameamua ni khalas, mimi ni copy paste. Ndio tukaona sahihi kwenye TikTok, ukiingia utakuta look alike, utakuta sijui nani, utakuta huyu ni look alike wa Messi, huyu ni look alike wa Lamine Yamal, huyu ni look alike wa Ronaldinho. Yote haya kutafuta nini? Kwa hiyo bwana kama huyu akawa yeye ni mwenye kumpenda huyu aliyemfanya ni role model wake, kwa sababu kama tunavyoona mtu akisha kumfanya mtu ni role model, basi wewe mathalan jaribu kushika simu yake iangalie wallpaper ni nani, jaribu uangalie profile yake ya WhatsApp ni gani, jaribu uangalie Instagram profile yake ni gani, post zake ni gani, amefollow watu gani. Utakuta ni yule role model wake, kwa sababu ashaamua kuwa mimi huyu ndio role model wangu. Ukiingia chumbani kwake, hizo picha zilizobandikwa ukutani ndio usimalize. Kwa hiyo kijana kama huyu akaamua kuwa mimi sasa kila kitu ni role model wangu. Siku katika siku babake huyu kijana amsikia kijana yuateka kwa njia ambayo haielewi. Baba muulize kijana, ni vipi? Amwambia, lakini role model wangu yacheka hivyo. Amwambia sasa hii imekuwa ni kama sanad sasa kwapokelewa, madamu huyu role model wangu amefanya hivi, basi na mimi nitatukua riwaya kwake yeye. Ishakuwa sasa ni sanad an fulan an fulan an fulan, imekuwa sasa ni sanad hii tumeamua kuichukua. Je, ni sawa tunavyofanya kama hivi? Hakika tukiangalia baadhi ya masahaba ambao kwamba walijua kuchagua ni nani role model, baada ya kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoambiwa kwenye Qur'ani, ndio the best role model, ndio kielelezo chema. Masahaba walipokuja kujua kuwa mtume ndio the role model, kabla hata ya kushuka aya ya kuwa mtume ndiyo role model, walikuwa tayari washamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio the best role model. Ndio tukiona kisa cha mathalan Sayyidina Mus'ab bin Umair. Huyu alikuwa ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa ni sahaba ambaye kwamba ni tajiri. Maana ya kuwa ni tajiri, yaruiwa kwenye hadithi, alikuwa hakuna kijana ndani ya Makka ambaye alikuwa akivaa nguo ndani ya Makka kama Sayyidina Mus'ab. Hakuna kijana ndani ya Makka ambaye alikuwa akinukia zaidi manukato kama Mus'ab. Lakini alipokuja kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliacha yote mambo haya nyuma, akaamua ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka alipokuja kufa kwenye jihad, ilizengewa kafani ya kumkafini Sayyidina Mus'ab bin Umair. Nguo kama aliyokuwa nayo, akifunikwa kichwa miguu huwa wazi, akifunikwa miguu kichwa huwa wazi. Kijana ambaye kwamba alikuwa ana kila aina ya mali, kijana ambaye kwamba alikuwa kila na aina ya starehe ndani ya Makka, lakini alipoamua kuwa mimi khalas nishamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio role model wangu, Nishamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kielelezo chema changu mimi. Akaamua kuata what we call right now lifestyle. Akaamua kuacha lifestyle, akaenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makureishi walikuwa wakimwona huyu akili khalas, umeata zitu zote hizo kwa ajili ya kwenda kumfuata Muhammad, umeata hii tunaoita sahihi lifestyle kwenda kumfuata Muhammad. Mwisho wake ni hiyo, umekwenda kuzikwa, kafani ya kukufunika huna, umekwenda kukamilishiwa na miti. Je, ni sawa? Lakini usiangalie hapa, tuangalie mustakbal kule mbele. Saidina Mus'ab yuko daraja gani? Na wale waliomwambia kuwa wameacha lifestyle wako daraja gani? Huu ni mfano ambayo kwamba kama shabab, kwa sababu shabab sahihi ndio anayopelekesha umma. Shabab ndio generation ya sahihi, ndio itakayokuwa ni mababa wa kesho. Kwa hiyo whatever the youth are doing right now ndio itakayokuwa generation ya kesho. Hawa shababu wakija kufanya makosa sahihi kwenye kutegua mambo kama role model, ndio tutaiona future itakavyokuwa. Ile future ambayo mashababu wamejitegulia ndiyo future ambayo itakuja kuiona kule mbele. Wakiwa wametegua future yao vizuri kwa kutegua ni nani role model, kwa kuja kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nani na ni vipi utakuja kuyaplan maisha yako, basi hakika future itakuja kuwa mzuri. Lakini la, wewe umeamua, shababu sahihi wakiamua kuwa sisi tutakwenda na lahu, tutakwenda na starehe, tutakwenda and lifestyle, kwa sababu sahihi ndio key point hiyo, lifestyle. Lifestyle iko hivi, tutakwenda na lifestyle. Kwa hiyo lau shabab sahihi watafanya makosa ya kujenga mustakbali wao, basi jili zinazokuja ni jili ambazo zitakuwa zimekuja kuharibikia huku kwenye mabda. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni role model wetu kwa kila upande, na masahaba walilijua jambo kama hili, ndio wakamfuata na kumfanya role model kwa kila upande. Masahaba walikuwa na hathi yao ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kielelezo chema. Walikuwa hakuna jambo wanalolifanya ila walikuwa wataka kujua Mtume lilifanya vipi. Lakini sisi la, sisi tumeamua ni role model wangu niliyemtegua huyu ni hivi, si ndio? Ameamua ni hivi, khalas mimi nitakwenda hivi. Akiulizwa, lakini mbona wewe siku hizi twakuona wavaa suruali zimekatika katika na wavaa nguo ambazo hatuzielewi? Akwambia, lakini si fulani yuavaa, fulani yuavaa. Sasa jiulize swali, je, fulani yuavaa na wewe utakwenda kuhesabiwa naye? Hili ni swali lau kila mtu ataketi ajiulize kwa ule anayemfuata, je, mimi ninachokifanya nitakwenda kuhesabiwa na yeye? Ule mtu fulani ambaye mimi nimeamua kuwa huyu ndiye role model wangu, je, kule kwenye afterlife, barzakh, yaumul qiyama, atakwenda kunisaidia? Kwenye Qur'ani Allah asema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mtu atakwenda kuhesabiwa hesabu yake alivyo. Hutakwenda kuambiwa wewe vile ulimfuata fulani, kwa hiyo sisi hesabu yako tutai top up kwa fulani. Wewe uliamua kumfuata ni diamond, ni gold, hutaambiwa kwa hesabu yako tutai top up kwa diamond, kwa gold. Kila mtu atakwenda yeye kama alivyo. Kila mtu atakwenda kuhesabiwa kwa zile amali alivyozifanya. Kila mtu atakwenda kupambana na vile kitabu chake atakavyokupewa.
Lakini sisi tumeamua la, madamu Waswahili wanamsemo wasema kuwa kifo cha wingi ni harusi, si harusi, ni matanga, tena ni matanga mingi. Wewe kusema kuwa la, sisi sahihi ni mujtama kuwa watu wengi bana wafanya hivyo, tuko wengi, haina shida, sisi tuondoa gari nzima bana, twenda beach clubbing, tuko wengi, kifo cha wengi ni harusi. Je, atakiwa kuwa namna hiyo? Je, utakwenda kuhesabiwa na hao unaowaita kuwa ni tuko wengi? Kisa kilichotokea kuwa bwana mmoja alipofika kule kaburini baada ya kupata adhabu, akauliza, wako wapi marafiki zangu? Marafiki zangu tulikuwa tukienda nao pamoja, tukienda kwenye lahu, tukienda kwenye starehe, tukienda kwenye kufanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wako wapi? Mbona mimi naadhibiwa peke yangu na tulikuwa tukifanya pamoja? Tulikuwa kila sehemu sisi ya sheri tukienda pamoja. Tulikuwa hatuamrishani mambo ya kheri. Tulikuwa kila sehemu ya starehe tukienda pamoja. Kwa nini leo mimi niko peke yangu? Ajibiwe bwana kama huyo, aambiwe wale marafiki zako wote walitubu baada ya kifo chako. Baada ya kukuona wewe umekufa, khalas. Kumbe haya mambo ni kweli bwana. Yako wapi? Yashamwagika. Na aya inayosema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, ndo peke yako peke yako. Sasa pale hakuna sahib. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin shanu yughnihi. Huko hisabu hakuna kuwa mimi nilikuwa na fulani, nilikuwa na sahibi yangu fulani, nilikuwa na hivi na hivi, ila yule ambaye atakuwa umeshikana na yeye kwa ajili ya kujenga akhira yako. Hawa sisi tunaowafanya role model wetu hakika hawatujengei ila ni yale ambayo tuliambiwa na Mtume, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, tuipe nyongo dunia, lakini wao ndo hutifanya sisi tuipe kifua dunia. Kwa hiyo swali ni je, unayemfanya role model wako, je yuwakupa motisha? Je, yuwakuongoza ili uwe ni mwenye kuipa nyongo dunia? Kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la takunu immaa, usiwe ni wenye kufuata upepo. Na ndio sababu yetu sahihi tulivyo ni hivyo, kuwa sisi ni wenye kufuata upepo. Hakika ilikuja jil zama hizo kina 90s, zilikuwa kuvaa masuruali makubwa yale ndio lifestyle. Ikaja jil baada yake ikawa la kinyume, kuvaa suruali iliyokuwa mbata ndio lifestyle. Ikaja tena baada yake ikawa kuvaa tena yale yalopanuka ndio lifestyle. Sasa hii dori inayokwenda inayoendelea itakwenda mpaka wapi? Na je, wewe unavyoiangalia hii dori inavyokwenda ya kupeleka wapi? Na hii dori inayoendelea je, ya kupa mustakbal gani? Kwani madamu tumeamua kuwa tuenda ni lifestyle, ndio lifestyle manake khalas tuende nayo. Manake haya mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam si lifestyle. Sayyidina Musa alipokwenda kufuata Mtume si lifestyle. Tumeamua ni hivyo, si lifestyle yani. Mambo ya kwenda kuvaa, mtu kumwona mtu amevaa shali akwambia mambo ya masahaba. Na sasa zaidi hata kutembea na mswaki una mtu kwambia Wasomale. Ndio mujtama ulivyo. Mujtama ndio uko hivyo. Mswaki ukitembea nao hataki kujua ni sunna. Hataki kujua kuwa ni sunna, wakati kuna hadithi zaidi ya 70 zilizopokewa kuhusu mswaki. Lakini mujtama sahihi ukimwona mtu amevaa kishale, amevaa kilemba, akwambia wampita na wakati wale. Atembea na mswaki, ajifanya Msomali.
Ndio mujtama unavyotupeleka kuwa sahihi. Sisi tunaona kuwa kwenda kinyume na lifestyle ni kupitwa na wakati na kupitwa na zamani, kwa sababu tu wenyewe tayari tushajiamulia sisi kuwa khalas, sisi tuenda na lifestyle venye inatupeleka, venye inatupeleka sisi ndio tumeamua ni hivyo khalas. Je, ni sawa tunavyokwenda? Hakika kama tulivyoelezea kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kielelezo chema kama ilivyopokewa kwenye Qur'ani, ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lau tutamtukua kuwa ni the best role model wetu sisi, hakika kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila nyanja ametuonesha namna ya kufanya. Hakika kwenye kila nyanja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi utatackle. Hakuna kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuonesha namna ya kufanya. Ukija jambo dogo kwenda kuweka ziatu, jambo dogo kwenda kukidhi haja, kila jambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuonesha namna ya kufanya. Hawa tunaowatukua sisi kuwa ni role model wetu, baadhi ya mambo hawa kufanya wafanya kombo. Swala ni swala ya kuswali, uswali kombo. Swala kubwa, udhu, namna anavyotawadha huyafanya kombo. Utamchukuaje mtu ambaye tayari wenyewe ukimwangalia hata nusu hajafika, yuko robo, nusu ya robo, yani hata robo ile nusu yake, na ingekuwa kuna robo ya robo angekuwa uko hapo labda. Utamchukuaje mtu kama huyu umfanye ndio role model wako, wakati mambo yake wenyewe yanayafanya kombo kombo? Lakini kwa kughurika na kwa kughuriwa na sheitani tukaona sisi kuwa haya ndio yako sawa, madamu si role model, amefanya bwana, amefanya yule, amevaa bwana, na mimi nitavaa, amefanya hivi, amefanya. Lakini la, tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kila nanja yuko amekamilisha kwenye kila jambo, si kwenye nikaha, si kwenye mirathi, si kwenye sala, si kwenye zaka, si kwenye elimu, si kwenye kila nanja utakayokuitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha. Ndio masahaba kama Saidina Abdullah bin Umar alikuwa ni mmoja ambaye walikuwa ni haris kufuata yale anayoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba siku moja walikuwa wajiuliza, sisi twamfuata Mtume, twajua anavyoswali, twajua anavyofunga, twajua anavyofanya nini, anavyofanya nini, lakini bado tunataka, yani in every single step tunataka sisi tuwe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo dogo lile. Hata kuchemua sisi tunataka tuchemua kama anavyochemua Mtume, hata kufunga mato tunataka atufunge kama anavyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja kushauriana, baadhi ya masaili waliouliza ni je, tutakidhi vipi haja kama anavyokidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu ile ni sehemu ya khalwa. Kwa hiyo sisi lakini tunataka kumfuata Mtume na tunataka tufanye kila jambo ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafanya, kwa sababu tayari washajua kuwa sisi tuliyemfanya role model wetu tunayemfuata kule mustakbali wetu itakuja kuwa vipi. Ndio wakaamua sisi ni Mtume afanyacho naye nyankurete, atakacho kukifanya naye. Ndio masahaba walikuwa namna hii. Sasa wakaja kuulizana masahaba, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam yakidhi vipi haja? Mpaka waka Saidina Abdullah bin Umar, mtoto wa Saidina Umar bin Khattab, alikuwa ni mdogo na alikuwa ni shemeji yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, bwana, wewe ndio Mtume shemeji yako, kwa sababu Mtume ilikuwa si yoyote ambaye kwa ile haiba na vile walivyokuwa wakimuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenda kumuuliza Mtume jambo gani nini kadhaa, jambo gani. Ndio hata utaona kwenye baadhi ya shamail Ambazo tumezipata sisi, namna ya Mtume, vipi ulikuwa uso wake, vipi zilikuwa nywele zake. Hadithi nyingi zimepokewa na sighara sahaba, hawa masahaba ambao walikuwa umri wao ni mdogo. Manake hakuna sahaba mdogo, ni sahaba ambaye umri wake ni mdogo, kwa sababu wale walikuwa matezo wakiingia kwa Mtume hivi, wakifanya kwa Mtume hivi. Lakini lau ukija kwa wale masahaba wakubwa, si Saidina Umar, si Saidina Abubakar, lau wake kwenye majlis ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, basi walikuwa wakiinamisha zito zao kama ambao yule zito zao kuna nyuni. Kwa hiyo kuogopa na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenda kumuuliza swali kama hili, wakamwambia Saidina Abdullah bin Umar, bwana huyu wewe kwanza ni mtoto, kisha Mtume shemeji yako, basi nenda kumuulize vipi yakidhi haja na sisi tupate tumfuate. Kuonesha namna gani hawa masahaba walikuwa wataka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila nyanja. Baadhi ya masahaba wengine kama Saidina Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wardah, alikuwa akimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila design anayoifanya, kwenye kila jambo alilolifanya. Lao Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu amefanya jambo, basi ajulikana Mtume lilifanya jambo kama hili. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa naye ni kadhalik, na masahaba wengi walikuwa ni nafsu shay, walikuwa ni hivyo kwa hivyo, mpaka ukaona masahaba kumfanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni role model mpaka kwenye kutembea. Mpaka kwenye kutembea ilipokewa kuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akidutia, akitembea kwa kudutia namna hii. Basi masahaba siku hiyo kawa kila mmoja sasa waulizwa ni vipi leo kumeingia maradhi ya maguu, wasema la, tumemwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atembea hivyo. Kumuona tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatembea hivyo, hawataki kujua ya Rasulullah ni vipi, amwambia a. Ndio kama ilivyopokewa kwenye hadithi ya kuswali sijdatu sahu, alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba aliinuka, hawakunyamaza, walimwambia ya Rasulullah, je, ni wahi ama ni vipi? Tujue, manake sisi tutakufuata vile tulivyo, vile ilivyo lile jambo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliswali raka, hakuzikamilisha, akapisa salamu. Kumaliza masahaba wajua kama ni isha raka ni 4, Mtume mbona ameswali 3? Kama ni raka za magharibi ni 3, mbona ameswali 2? Wakainuka sahaba wakamuuliza Mtume, je, ni wahi umeshushwa ama ni vipi? Tujue kama ni wahi tukufuate, la umesahau tutimize. Kuonesha vipi masahaba walikuwa wamemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni role model kwa kumfuata kwa kila jambo. Ukija kuangalia kwa Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa kwa ushujaa wake alikuwa ni iktidaan bin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ndio ashja'un nas, hakuna shujaa kama yeye. Wakienda zitani, ilikuwa wakienda zitani, zita zikisha kupamba moto khalas, wampisha Mtume mbele. Zita sasa zimepamba moto, akimpisha Mtume mbele. Ndio kamwona Saidina Ali ilipokuja kuwa ataka kupigana na Amru, Mtume amwambia ya Ali, innahu Amr, huu ni Amru. Saidina Ali amwambia hata kama ni Amru, nifanye nini kama ni Amru? Namtaka hivyo hivyo, hata kama ni Amru, piga upanga chuma kile. Kwa hiyo kuonesha kuwa shujaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Uhud ilipokuwa sasa masahaba wametangamana, Wamekuwa huyu uko pale, huyu uko pale, zita zishapamba moto, Mtume hayuko, wamtafuta Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutaka kuonesha kuwa bado niko na nyinyi, akataka kupanda juu la jiwe kuonyesha ushujaa, akashindwa kupanda juu la jiwe kwa sababu kama ilivyopokewa alikuwa amevaa dir'a mbili, kuonesha namna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na nguvu. Alivaa dir'a mbili, kutaka kupanda juu ya jiwe, akaja Saidina Talha. Na hapa kuna ibra. Saidina Talha akaja akainama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakanyaga maungo ya Saidina Talha na kupanda juu la jiwe, na akaweza kuwapa sakina, kuwatumainisha wale masahaba kuwa bado mimi niko na nyinyi. Na masahaba papo kwa hapo wakapata ile nguvu na kupata ile morali ya vipi morali wa kuendelea na zile vita. Ibra ya kisa kama hichi ni kuwa Saidina Talha baada ya kufanya kitendo kama kile, basi hakuwa baada ya vita, ukimuuliza mtu yoyote akwambia siku ya Uhud ilikuwa ni siku ya Talha, siku ya Uhud ilikuwa ni siku ya Talha. Akapata bishara ya pepo, akapata bishara ya pepo kwa kuwa alimpandia, aliinama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakanyaga maungo yake, akambeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na uzito wote na kumpandisha juu la jabali. Saidina Talha hakutaka kujua kuwa Mtume amevaa dir'i ngapi, hakutaka kujua Mtume ana kilo ngapi, hakutaka kujua Mtume atanichafua mgongo, hakutaka kujua Mtume ni mzito. Alipojua tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka kupanda juu la jiwe, Saidina Talha akamwambia marhaba. Jaza yake ni gani? Baada kuwa ashaamua kuwa mimi sasa nitakwenda hivi, jaza yake ilikuwa gani? Pepo. Pale pale Mtume alimbashiria kwa pepo. Kwa hiyo swali ni je, alimbeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye maungo yake na dhahir na batinia, akambeba kwenye moyo wake akapata pepo. Je, wewe utakaye kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye moyo wako, jaza yako itakuwa ni gani? Wewe utakaye kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye moyo wako, jaza yako ni gani? Kwa hiyo mambo kama yote haya tumeona kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo uswatun hasana, ndiye wa kufanywa ni role model wetu sisi. Kwa hiyo shabab, kwa kama tulivyotangulia kusema kuwa shababu wa leo ndiyo mustakbal wa kesho. The youth right now is the future generation. Wakija kuharibu hapa, ndio kule mbele kutakuja kuharibiwa. Na kwenye kuharibia kwenyewe ni hapa, kama tulivyotangulia kusema kuwa ni vipi, kuwa kwenye kuchagua role model ni nani. Hakika jiulize, huyu role model ninayemchagua mimi yaninufaisha vipi? Huyu role model ninayekwenda naye mimi atakuja kunisaidia? Na hakika hakuna role model kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau tutashikana na sunna zake, lau tutashikana na vile anavyokwenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi hakika tutakuwa umma ni wenye kutengea kisawa sawa. Insha Allah, kwa haya machache naona wakati umefika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.